Naam, tukisalia pwani ni kwamba wanaharakati jijini Mombasa wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Usalama na Idara ya Mahakama kuachilia huru washukiwa wote waliotiwa vizuizini au kufungwa jela kwa kushiriki maandamano yaliyoitishwa na upinzani Azimio miezi kadhaa iliyopita. Wakigusia majadiliano baina ya upinzani na serikali ambayo yanaendelezwa na kamati zinazoongozwa nao Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah, wanaharakati hao wakiongozwa na Zedekiah Adika kutoka kituo cha sheria wamesema kuwa jumla ya waandamanaji 14 Mombasa walishtakiwa kwa kushiriki maandamano yaliyoitishwa na Azimio na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila mmoja, na kisha kesi hizo kuahirishwa mpaka Februari mwaka 2024, na basi kuna haja ya washukiwa hao kuachiliwa huru.
The people who were arrested during that time are languishing in courts all over the country. That should stop. When we go for ceasefire, when people decide to speak, then we release all that were related to the cases. The police officers who killed people, we have not seen them in courts. When are their cases coming to courts? Because it cannot be justice one way. Justice must be for both. If you want to prosecute people who demonstrated, if you want to prosecute people who you think demonstrated, including people you picked from homes, you must prosecute the killer.
Kwa hivyo ni jambo la kuudhi sana kuona kuwa koti bado inaendelea na kesi kama hizi, na wale wahusika wakuu ambao ni polisi wauaji hatujaona wakifikishwa kizimbani. Twataka serikali iwajibike na hatutanyamaza. Na vile vile twataka mambo haya yaishe, tupate sheria na nchi iwe na amani, si kuzungumza tu kwa masuala yao wenyewe.
Wakati mkutano wa kwanza wa bipartisan talks ulianzishwa, the first agenda should have been the release of all those people arrested, because the bipartisan talks zilikuja kwa sababu kulikuwa na maandamano na watu wameshikwa. Ikiwa Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto waliamua kuongea, the first agenda should be the release of all the people who have been arrested, na hata wale wako hospitali inatakana serikali iwahudumie, kwa sababu hiyo ndio imefanya wakakuja wakaongea.
Wakenya hoye! Wakenya hoye!